Nilipowashirikisha wazazi wangu wakasema, wewe umeuka, yaani unaacha kazi nzuri unaamua kwenda kule. Nataka nikwambie, miaka 3 sikupokea simu ya baba wala mama. Nikaa kama nimetelekezwa, nikawa kama nimelaaniwa. Kwa hiyo kimalezi ya kibaba na mama nika lose value. Kweli nikakubali. Tumeendelea na wito, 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 wito. Ikafika kipindi fulani hivi, miaka kadhaa, mzee mmoja sitamtaja hapa Dar es Salaam akaniambia, bwana, inatosha kuwa kwenye development organization, come to the corporate world. Na ananiambia, I have a position for you. Na nafasi unaotaka kunipa ni human development person na nini. Nikamshirikisha mama, akaniambia subiri kidogo. Baadaye nikamwambia unasemaje ile kitu? Akasema bado tuendelee kuwa hapa hapa. Nikamwambia mama, don't you understand? Angalia figure na benefits hapa. Tuna shortage, angalia na kwama ada nashindwa kulipa timely. Yeye hiyo haikuwa kwake ya muhimu. Alichoangalia ni kulea mume wake Mkristo katika hicho hicho kidogo alicho. Sasa sijui kungetokea nini. Pengine leo nisingesimama hapa.